Habari. Kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutuweza kutupatia muda na wasaa wa kuweza kuendelea kufuatilia vipindi vya tiba asili. Na leo kama ilivyo ada tunaenda kuangalia ni kwa namna gani mchango wa tiba asili unavyopelekea kuweza kuboresha afya ya binadamu ili iweze kuimarika na kuweza kuwa na afya njema. Na kabla tujaingia kwenye mada ya leo, kama ilivyo ninavyopendelea, basi ningependa niwakumbushe leo tena juu ya umuhimu wa ulaji wa matunda. Tunafahamu for a very long time binadamu anakula vyakula tofauti tofauti, anakula grains ambavyo ni mchanganyiko wa mahindi au ngano au na kadhalika, anatumia nyama kama chakula, lakini na anatumia mafuta mbalimbali, anatumia vitu mbalimbali katika kumweza kumkidhi haja yake ya njaa. Lakini tukija kwenye ukweli halisi, binadamu anatakiwa anatumia matunda kama chakula ili aweze kuepukana na matatizo au na magonjwa yanayojengeka kutokana na ulaji mbovu wa vyakula. Na ulaji wa wanga, tunafahamu kwamba mwili wa binadamu hauwezi kutumia wanga, ila unatumia kitu simple, yani simple structure ya wanga ambayo inaitwa ni glucose au fructose. Sukari hizo za aina mbili ambazo ni nyepesi ndizo ambazo mwili hutumia kutengeneza nishati ndani ya mwili. Na kinachotokea ni kwamba mwili unapoanza kumeng'enya ule wanga, huwa na tabia ya kuacha byproducts au viambata ambavyo huwa vinaweza kumsababishia huyo mtu kupata madhara ya kiafya. Na baadhi ya byproduct au mabaki ambayo yanabakia baada ya mmeng'enyo wa chakula cha wanga tunaita kitaalamu glycoprotein acid, au kwa lugha nyepesi ambayo imezoeleka na wengi ni mucus au makamasi. Na tukija kwenye upande wa protein tunaona the same thing. Binadamu anapotumia protein, mwili hautumii protein, ila unatumia the simplest structure ya protein ambayo inaitwa amino acids. Sasa utakuta mwili unatumia nguvu nyingi na nishati nyingi sana inatumika kwa ajili ya kuweza kuvunja vunja hii complex material ambayo ni protein ili iweze kuwa amino acid ili iweze kutumika mwilini. Na vile vile kwenye fats tunaona mwili unatumia fatty acids and glycerol, viambata vyepesi ambavyo vinatokana na mafuta kwa ajili ya kuweza kuweka nourishment na kuweza pia kusaidia seli kutengeneza ukuta wake na shughuli mbalimbali ndani ya mwili ziweze kufanyika. Now, my main point hapa ni kwamba looking at this, sasa tutafute the main source, vitu ambavyo ni vyepesi ambavyo tunaweza tukawa tunavitumia kwa kila siku, lakini haviwezi kuipa mwili stress kubwa ya kuweza kuanza kuvimeng'enya. Kwa hiyo kama tunatafuta nishati amini inayotokana na glucose au fructose, ni bora tukaanza kwenda kula matunda na mboga mboga kwa wingi, kama jinsi ambavyo nilikuwa nikisema 80% of your diet has to be fruits na 20% iwe vegetables na kadhalika. Now with that being said, ningeomba tuingie kwenye mada yetu ya leo ambayo inahusiana na excessive thinness, au tunaona watu ambao wanakonda kupitiliza, yani anakuwa ni mwembamba, humtazami mara mbili. Sawa, afya yake inaonyesha kwamba imezorota kwa maana anakuwa na wembamba uliopitiliza. Tunafahamu wembamba sio kitu kigeni katika mazingira yetu. Tunaona watu wengi sana wanapambana kuondokana na unene kwa kuingia kwenye crash programs tofauti tofauti za kuweza kupunguza miili yao, lakini kuna wale watu ambao either anaweza kawa amezaliwa akiwa ni mwembamba sana au inatokea tu at some point in life, sawa, mambo yanavurugika, anaanza kukonda kwa ghafla. Na tunataka tuangalie leo what's the main cause. Tumeona watu wengi ambao wanakuwa na matatizo haya kupungua huwa wanatafuta solutions nyingi. Wengi wao wakikimbilia kwamba wanafikiri wakianza kula chakula kwa wingi au kula hovyo wasababishia wao kunenepa, lakini tumeona wanaofanya utaratibu huo wa kuweza kutafuta solution kupitia vyakula, sawa, moja kwa moja wanaweza wakaifanya afya yao ikadhoofika zaidi. Kama sio kudhoofika zaidi, basi anaweza kusababisha matatizo mengi ya kiafya, kwa sababu unajaribu kwa uwezo wa uelewa ambao sisi tunao kwamba tukila sana husababishia mwili kuanza kunenepa, lakini that's not the case. Tuangalie hapa, ili mtu unenepe, kuna kiungo gani ambacho kinahusika au ni viungo gani ambavyo vinatakiwa vikae kwenye usahihi ili wewe uweze kupata nishati ya kutosha na uweze kunenepa vizuri. Now with that being said, tunaona ili kuweza kumsaidia mtu ambaye ana upungufu huu wa amekonda kupitiliza, tunaita excessive thinness, amepungua sana sana sana, either ni genetic problem ambayo amezaliwa nayo au imemtokea ghafla katika maisha yake. Kila chakula anatumia vyakula vizuri, anakula matunda kwa wingi, anatumia mboga mboga, lakini bado anapata ile tatizo la kupungua. Shida yake inakuwa ni kwenye kiungo gani? Now with that being said, siku zote ni lazima tuangalie kiungo pendwa Ambacho ni broken record kutokana na mada zetu nyingi zimekuwa zikilenga sana katika kiungo hicho ambacho kipo ndani ya mwili, mfumo huu wa lymphatic system kama jinsi ambavyo unauona hapa. Huu mfumo ndio ambao unakuwa ukiathirika kuanza kuharibu cellular functions za kila eneo. Sasa kama ilivyo ada, tunafahamu kuna hatua nne za mmeng'enyo wa chakula. Hatua ya kwanza ni mmeng'enyo wenyewe tunaita digestion process, ambayo inafanyikia, kuna mechanical process inaanzia mdomoni, then baada ya hapo kile chakula kinapelekwa sawa. Baadhi ya vingine vinaanza kumeng'enywa kuanzia mdomoni kama starch, vyakula vya wanga na kadhalika. Protein zote zinaenda kuwa acted upon tumboni kutokana na uzalishaji wa hydrochloric acid ambayo inaruhusu kuzalisha homoni au kemikali nyingine ambayo inaitwa pepsin au pepsinogen, sawa, ambayo ipo ndani ya kuta wa tumbo. Then baada ya hapo tunafahamu baada ya kukimeng'enya kile chakula tumboni, kuna vitu vingine ambavyo huvipokea vile vyakula ambavyo vinakuwa vimeshachanganyika na tindikali ambayo ni hydrochloric acid kutoka tumboni. Na tunafahamu upande wako wa kulia chini ya mapafu, upande wa ndani kidogo kuna kiungo ambacho kinaitwa ini. Na seli za ini zinahusika pia na kuzalisha kiungo ambacho kinaitwa nyongo au kwa kitaalamu tunaita bile. Na pia kwa upande wako wa kushoto tuna kiungo kingine ambacho kinaitwa kongosho ambacho kenyewe kina kazi kuu mbili. Kongosho imekuwa termed kama endocrine gland, lakini pia ni digestive organ. Ni kiungo ambacho kinahusika na mmeng'enyo wa chakula, tukiachana na shughuli zake ya kuzalisha homoni mbalimbali kama glucagon, insulin, somatostatin na kadhalika. Na tuangalie upande wake huu mwingine ambao unahusika na kuzalisha viambata ambavyo vinahusika na mmeng'enyo wa chakula. Sasa ni kitu gani ambacho huwa inazalishwa kwenye upande huu wa mmeng'enyo wa chakula? Kuna vitu vinaitwa pancreatic juices kama trypsinogen, chymotrypsin na kadhalika. Au kuna kitu kingine kinaitwa sodium of bicarbonate kwa ajili ya kwenda, hiyo ni kama alkaline solution ambayo inaenda kupooza ile athari ya tindikali ambayo imetokana na chakula kile ambacho kimesagwa kwenye tumbo. Sawa, na hii nyongo pia kazi yake ni kwenda kuemulsify, kusaidia mmeng'enyo wa mafuta, lakini pia ina act kama alkaline solution kwa ajili ya kupooza zile athari za tindikali ambayo ni hydrochloric acid ambayo imezalishwa kwenye tumbo au ukuta wa tumbo kipindi ambapo chakula kikiwa tumboni. Na lakini leo nataka tuzungumzie hapa hii sehemu ya utumbo mdogo. Tunafahamu chakula ili kiweze kutumika, baada ya kukisaga, kinachofuatia ni kwenda kukifyonza, tunaita absorption. Sawa, mara nyingi watu wengi wanakuwa na hili tatizo la kushindwa kufyonza virutubisho mbalimbali ambavyo vinatokana na mmeng'enyo wa chakula. Sasa shida inakuwepo moja kwa moja kwenye vile vinywele, sawa, ambavyo vipo ndani ya utumbo mdogo ambavyo vinahusika na kufyonza virutubisho viweze kuingia ndani ya mwili kupitishwa kwenye mfumo wa damu, lakini pia viende kutumika kwenye maeneo mbalimbali. Sasa shida huwa inakuwepo wapi? Na tukielewa tunafahamu kwamba mwili umeumbwa na seli. Na hizi seli kama tunavyo define cell, seli ni structure function. Seli zinahusika na kutengeneza maumbo mbalimbali ndani ya mwili, lakini sio hivyo tu, seli pia zinahusika kufanya kazi maalum. Sasa seli ambazo zipo ndani ya utumbo mdogo, especially kwenye vile vinywele ambavyo vinaitwa cilia, sawa, vinahusika na kufyonza vile virutubisho vyote ambavyo vinapatikana kwenye chakula baada ya digestion process kukamilika, ambao ni mmeng'enyo wa chakula. Lakini huwa kinatokea nini? Tunafahamu kwamba ndani ya mwili seli hazijashikana. Ili kuweza kuelewa kwamba tatizo huwa linakuwa wapi, tunafahamu kwamba seli ndani ya mwili hazijashikana kama chapati. Kwa kawaida kati ya seli moja na nyingine ambazo ziko kwenye atom size zinakuwa zina tabia ya kuacha nafasi kati ya seli moja na nyingine. Na kama nilivyokuwa nikielezea kupitia video zilizopita, ukitazama hapa tulijaribu kuzitanua seli ili uweze kuzitazama. Hii ni cell, hii ni cell, hii ni cell, lakini katikati yake unaona kuna spaces. Sasa hizi kitaalamu hizi nafasi tunaziita interstitial spaces. Ni nafasi ambazo husaidia kupeleka virutubisho ambavyo hupelekwa na mfumo wa damu, sawa, the blood system, kwenda kwenye seli kwa ajili ya kuweza kuzilisha seli. Lakini pia tunafahamu chochote ambacho kinakula kina tabia ya kutoa taka. Hata kwenye mazingira ya kawaida tunapopeleka malighafi kiwandani, kiwanda kile kinatumia yale malighafi, lakini kuna byproducts, kuna matakataka huwa yanatolewa baada ya kutumia malighafi. Now the same thing kwenye cells, sawa. Sasa hapa tunazungumzia seli ambazo zipo kwenye utumbo, sawa, ambazo zinahusika na kusaidia mfumo mzima wa ufyonzaji au absorption ya chakula iweze kufanyika vizuri. Sasa inapotokea hii seli imelishwa kupitia mfumo wa damu kama jinsi ambavyo nimesema, lakini around these spaces, kwenye hizi nafasi pia kuna kiungo kingine ambacho kipo hapa tunaita ni lymphatic capillaries au lymphatic vessel au lymphatic system, ambayo pia yenyewe inahusika na kuchukua takataka ambazo zinaitwa cellular waste ambazo zinatoka katikati au ndani ya hizi seli baada ya kumaliza cellular function kama mitochondrial function na cellular respiration na kadhalika. Lakini hizi seli zinapotoa taka, huu mfumo wa lymphatic system lazima uchukue zile tindikali na kwenda kuzidump sehemu sahihi au kuzitoa kupitia mfumo wake wa figo. Lakini inapotokea kwamba hichi kimiminika cha lymphatic system ambacho kimeumbwa na mafuta mafuta kinakuwa kiko stagnant, sawa? Kinakuwa stagnant kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulaji wa vyakula vya wanga inasababisha kile kimiminika kuanza kuganda. Kwa hiyo kinaanza kuganda around these places. Na tunafahamu takataka ambazo zinatoka kwenye seli zinakuwa ni acidic, ni tindikali. Na tindikali zikikutana na mafuta ambao ndo kiungo pekee ambacho kinatengeneza hii lymphatic fluid au kile kimiminika ambacho kipo kinazunguka hapa kwa ajili ya kusubiri kukusanya takataka zote zinazotoka humu. Kitaalamu in chemistry tunafahamu acid zikichanganyika na mafuta inasababisha kitu kinaitwa plaquing. Sawa, plaquing maana yake kile kimiminika kinaweza kuganda kwa sababu kimetengenezwa na mafuta. Kwa kiganda round spaces husababisha hizi seli kuanza kupata kama constipation. Sawa, kwa sababu taka zinataka kutoka lakini kile kimiminika hakina uwezo wa kuzikusanya zile takataka. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hii cell inapata kitu inaitwa intracellular toxicity. Inabakia na takataka ndani kwa sababu inakuwa iko constipated, inashindwa kutoa takataka zake ziweze kutoka nje, ziweze kukusanywa na hicho kimiminika cha lymphatic system. Now what happens ni kwamba hii cell inaanza kufa ndani kwa ndani. Sasa kwa sababu ni intracellular toxicity, tunafahamu kwenye mazingira ya kawaida, hata wewe ndugu mtazamaji, ukishindwa kupata choo au kama mkojo hautoki au huendi haja kubwa, inatokea kitu gani? You'll start getting sick, utapata maumivu ya viungo, unaanza kupata magonjwa mbalimbali, chronic diseases zinaanza kukunyemelea, magonjwa sugu hayo, magonjwa ya ngozi na kadhalika. Kwa the same thing na seli yenyewe pia inaanza kupoteza ubora wake wa ufanyaji kazi. Na tunafahamu seli kama tulivyo define mwanzo, a cell is just a simple structure ambayo inahusika na kutengeneza vitu maalum, sawa, lakini pia kufanya shughuli maalum. It's just structure function, inahusika na kutengeneza structure au maumbo mbalimbali, lakini pia inahusika na kufanya shughuli mbali mbali. Sasa kinachotokea ni kwamba zile takataka zinapokuwa zimeshindwa kutoka zinaanza kuharibu zile seli kwa upande wa ndani. Hasa utakuta mfumo mzima wa zile seli ambazo pia zile nywele nywele ambazo zipo katikati ndani ya utumbo mdogo zinaanza kufa. Zikishaanza kufa unapata kitu cha kitaalamu ambacho tunaita malabsorption, sawa? Kwa maana ya kwamba zile cilia au vile vinywele nywele ambavyo vinahusika na kufyonza vile virutubisho ambavyo vipo kwenye chakula ambacho ni chyme kimetoka kwenye utumbo, I mean kwenye tumbo baada ya kumeng'enywa na hydrochloric acid na pancreatic juices na bile na kadhalika, utakuta huna uwezo wa kufyonza virutubisho vyovyote. Ndio maana unaweza ukawa unakula matunda mengi, unakula vyakula vizuri, lakini bado unakonda kwa spidi kubwa. Hata kwa watu ambao tumewaweka kwenye fruit program, unaanza kula matunda lakini unaona unaanza ku cut weight kwa spidi, basi tatizo linakuwa ni hilo kwamba kwenye utumbo mdogo zile cells zimeharibika kwa mfumo huu ambao nimeuelezea hapa sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya moja kwa moja ni lazima upate specific type of formula ambayo inasaidia kwenda kuhuisha na kuanza kusafisha, sawa, kuondoa ile stagnation ambayo inakuwa imeganda katikati ya hii mifumo ya seli, kile kimiminika ambacho kimeganda hapa, na unakiganduaje ili kiweze kuwa na movement, kiweze kuanza kutembea? Moja kwa moja lazima ubadilishe mfumo wako wa kula. Why? Kwa sababu tunafahamu ulaji wa matunda, kwenye matunda kuna kitu kinaitwa astringent properties. Astringent maana yake ni kuvuta na kukamua, sawa. Kwa mfano ulaji kama wa malimao, matunda ambayo ni citrus yana astringent properties kwa wingi, sawa, au matunda ambayo yana uchachu uchachu husaidia kuanza kwenda kusafisha na ku break down yale maeneo yote ambayo yanakuwa yameathirika na kuganda kwa hichi kimiminika kutokana na uwepo wa tindikali ambazo hazitoki kupitia mfumo wa figo. Kwa kitu cha kufanya moja kwa moja, you have to fix your kidneys, maana ule ndio mlango ambao unahusika na kuondoa hizi takataka ambazo ni tindikali. Lakini pia ni lazima ushughulike sana na kubadilisha mfumo wako wa kula, uanze kula matunda mengi kwa ajili ya kuanza kuhydrate. Lakini pia kwa sababu hichi kiungo na hizi seli ambazo zipo ndani ya utumbo mdogo tunaofahamu, ambapo zipo hapa kwenye solar plexus, ni lazima tutumie kitu kinaitwa Boyle formula ambayo inasaidia kuregenerate na kurepair. Boyle formula hapa au GI tract broom ambayo inasaidia kuondoa ile stagnation, sawa, kuhuisha upya zile seli ambazo zinakuwa zimeathirika na hizi tindikali ziweze kuzalishwa upya, ili na wewe sasa uanze kufyonza vile virutubisho vizuri. Watu wengi wanaamini kwamba ukila matunda utakonda sana, lakini ukiona unakonda sana, kama nilivyosema mwanzo, tatizo linakuwa ni malabsorption.
Huna uwezo wa kufyonza virutubisho ambavyo ni vitamin, minerals na vitu vingine ambavyo vinatakiwa viende kulisha seli za mwili, kujenga misuli, kujenga mifupa, kujenga viungo mbalimbali ambavyo vinahitajika ujenzi kutokana na hivyo vitu ambavyo nimevisema mwanzo. Kwa hiyo kitu cha msingi hapa cha kuzingatia ni lazima kwanza ubadilishe mfumo wako wa kula. More than 80% of your diet has to be fruits. 20% unaweza ukatumia mboga mboga ambazo zimepikwa kutumia moto mdogo ambao tunaita ni steaming. Lakini pia ni lazima uje kutazama utumie boil formula ambayo inahusika na kuimarisha hizi seli ambazo zipo kwenye utumbo mdogo. Sawa, hii ni formula ya mitishamba ambayo tumeiandaa katika kituo chetu. And then kitu cha tatu cha kufanya ni lazima pia uitazame kongosho yako inafanyaje kazi. Now kama unashindwa kuzalisha vitu vinaitwa kongosho ina udhaifu, especially kwenye huu upande wake wa mmeng'enyo wa chakula tunaita pancreas, yani digestive, kwenye digestive organ. Sawa, katika kuzalisha vitu vinaitwa pancreatic juices au hii sodium of bicarbonate, basi utaanza kuona unashindwa kuanza kumeng'enya vyakula kama carbohydrates, unashindwa kumeng'enya protein, lakini pia unashindwa kumeng'enya vizuri pia aina ya mafuta. Kwa hiyo ni bora kabisa pia tukakupa pancreatic formula, sawa, formula ambayo inahusika na kuimarisha kiungo chako hiki cha kongosho ili kiweze kuimarika vizuri na kiweze kufanya kazi stahiki ambayo inatakiwa kufanyika ndani ya mwili. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ninataka nikushauri kwamba namna pekee ya kwanza kujisaidia uanze kuondokana na hayo matatizo. Number 1, acha matumizi ya vyakula vya wanga, nyama, protein na mafuta, lakini pelekea sana na kuanza kutumia matunda. Then baada ya hapo tazama ukuu wa Mungu ambao amekuwekea katika matumizi ya mitishamba. Mitishamba haikuumbiwa magonjwa, bali iliumbiwa kwa ajili ya kurepair na kuregenerate baadhi ya viungo ambavyo vimedhoofika ndani ya mwili, na huu mfumo ambao tumeuzungumzia hapa ambao ni wa lymphatic system. Sasa inapotokea kwamba unashindwa kubadilisha mfumo wako wa chakula, lakini unajaribu kusolve tatizo hili la excessive thinness au kukonda sana kupitia ulaji wa vyakula au crash programs mbalimbali bila kuaddress ni kitu gani ambacho kinasababisha the main cause mpaka wewe uwe hivyo, basi utajikuta kwamba wewe ni symptomatic. Unakula sana, yes, unaweza ukajaa sana, lakini baadaye unakonda. Yaani sasa una baluni, baluni linajaa afu ghafla ukiachia limerudi tena kwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni bora uka address the main cause. Angalia lymphatic system, angalia kongosho upande wa digestive system, sawa, kwenye kuzalisha hizo sodium of bicarbonate, lakini pia kuzalishaji wa pancreatic juices, lakini pia tuje kuangalia mfumo mzima wa utoaji taka, kwa sababu kama zile tindikali hazitoki, basi ndio mwathiriko wa seli ndipo unapoanza kutokea, kwa sababu mlango unapofunga hii lymphatic system inakuwa backed up. Yani sawa sawa na mtu ambaye upeleki maji wala nyuma. Sasa tunafahamu mtu ambaye upeleki maji wala nyuma, ule mto mimi na wewe hatuwezi tukaunywa, lakini kuna baadhi ya wanasayansi wana claim kwamba eti ni unazalisha algae ambao ni vitu vizuri kwenye na planktons ambao ni chakula kwa viumbe hai wengine, lakini we know that ule mto unaanza kuoza. Now the same thing happens inside your body. Mto wako ambao tunauzungumzia hapa ni lymphatic fluid, kiungo ambacho kipo kwenye huu mfumo, sawa, kimiminika ambacho kipo kwenye huu mfumo. Sasa kama hakiwezi kumove, hakina movement kwa sababu mlango wake figo zimeziba, hazijafa ila zimeziba, basi huanza kukusababishia viungo vyako vya mwili kuanza kudhoofika, kwa sababu ule mto utaoza. Lakini ukioza, kumbuka una revolve, unatembea katikati ya seli, sawa. Hizi seli zitaanza kuwa constipated, na zikishaanza kuwa constipated, basi unaanza kuanza kupata madhara ya kiafya. Kwa kitu cha msingi, zingatia, badilisha mfumo wako wa kula, uanze kula matunda mengi. Lakini pia kitu cha kufanya kingine ni lazima ubadilishe ni namna gani unaelewa katika matumizi ya mitishamba. Mitishamba haikuumiwa magonjwa. Hakuna dawa inaweza kufanya unenepe ghafla, ila ni lazima uelewe viungo vya mwili vinafanyaje kazi ndani, kongosho inafanya nini, kazi yake ni nini, lakini pia utumbo mdogo umeathirikaje upande wa ndani katika kufanya absorption. Kwa hiyo ukiweza kufuatilia hayo, unaweza kuondoa tatizo lako hilo la kukonda, hata kama umezaliwa nalo ni genetically, unafikiri labda lipo kwenye ukoo, unakuwa umerithi matatizo hayo genetically, kwa sababu unaweza kuwa umerithi seli ambazo ni dhaifu kwenye utumbo mdogo. Kwa hiyo na wewe pia kama babu, mjukuu au fulani fulani kwenye ukoo alikuwa na hilo tatizo, basi na wewe unalipata. Lakini sio kwa sababu ndo tumezaliwa hivi, hapana. Unaweza ukalirectify hata kama ni genetic weakness, au ukarudi kwenye afya yako bora kupitia njia za asili. Kwa maelezo zaidi unaweza ukanipigia kwa namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Victoria, jengo la Green Acres House. Karibu sana.